Issue ambao pia inasubiriwa pale katika mitandao za kijamii ambao pia inafuatiliwa sana ni kuhusu tu Gen Z wa Tanzania ambao pia wameweza kupanga kuweza kufanya maandamano tarehe 9 Disemba. Disemba ambao pia wameweza kuipanga tu tangia siku ya uchaguzi ulivyomalizika, wakisema tu ya kwamba itakuwa siku ambao pia watasimama kwa kauli moja kama vijana wa Tanzania kuweza kumkataa Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, wanamuziki mbalimbali wakitakiwa waweze kujiunga na Gen Z wa kule Tanzania ili kuhakikisha tu ya kwamba kwa kauli moja wanampinga Samia Suluhu ambaye pia ameweza sema tayari kuweza kusema tu ya kwamba atahakikisha kwamba hakuna maandamano ambayo pia yataweza kufanyika kule Tanzania. Kumbuka tu the last time tuliweza kuona wakifanya demonstration ama maandamano, watu wengi tu zaidi waliweza kufariki kupitia hayo maandamano ambayo pia yaliweza kuongozwa na Gen Z siku ya uchaguzi, lakini mara hii inaonekana itakuwa tofauti kabisa kwa sababu tayari wameweza kupeana notice na baadhi tu ya wasanii ambao pia wanatakiwa kuweza kufika katika maandamano ni msanii Diamond Platnumz ambaye tu kupitia tu Insta stories za kwake na amesema tu ya kwamba Watanzania waweze kumtegemea siku tu ya tarehe 9 Disemba. Message ambayo pia inapatia tu hope Gen Z wa kule Tanzania, huenda tu labda Diamond Platnumz pia yeye akaweza kujitokeza barabarani kama msanii mkubwa ili kuhakikisha tu ya kwamba pia yeye anaonyesha tu umoja wa Watanzania ama kushikana na vijana wenzake, kwa sababu tu tofauti na kule, tofauti na hapa nchini Kenya, mara nyingi tu zaidi tunaona wasanii wa Kenya mara nyingi tukiwa na demonstration hapa nchini Kenya, basi wanajitokeza pia hao wanaungana na Wakenya wengine ili kuhakikisha tu ya kwamba wanapigania haki ambao pia kila mwananchi anaitisha. Kama the last time tuliweza kuona hapa nchini Kenya finance bill, wasanii wote tu mbalimbali wakiwemo wa kike na wa kiume waliweza kujitokeza, lakini kule Tanzania ni tofauti kidogo. Wasanii wa Tanzania wanajitenga sana na mambo ambayo pia yanahusiana tu na upinzani ama kuipinga serikali. Mara nyingi tu zaidi wanaunga serikali mkono, lakini inaonekana na mara hii itakuwa tofauti kidogo baada tu ya msanii Diamond kuweza kusema tu ya kwamba anaweza ama atajaribu tu kuweza kujiunga na Gen Z wengine ama vijana wenzake ili kuhakikisha tu ya kwamba wanatoa sauti moja kwa kauli moja kama vijana, kitu ambacho pia kitakuwa kinasubiriwa zaidi kwa sababu wa mashabiki zake wengi kule Tanzania walikuwa tu wameweza kumuita kama kibaraka vile wa mtu ambaye pia anakaa kwa na Samia Suluhu na meza moja, lakini hamwambii ukweli, kitu ambacho pia wanapitia kama wananchi, kwa sababu kura ambazo pia iliweza kupata ni kitu ambacho pia ni mojawapo ya ajenda ambayo pia wameweza kuiweka mbele siku ya maandamano, kuweza kusema tu ya kwamba ule haukuwa uchaguzi bali tu ulikuwa ama Samia mwenyewe tu aliweza kujichagua kama rais wa Tanzania. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow up kuanzia tu hivi leo mpaka tarehe 9 tutakuwa tunaendelea ku update kwenye Udaku 254 developing story kule Tanzania. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.